Hapo zamani za kale waliishi mwindaji na dubu. Walikuwa majirani, hawakugombana na hata kwa namna fulani walikuwa marafiki. Kwa hivyo mara moja walienda kuvua. Walivua samaki mmoja mzuri sana. Samaki alikuwa mzuri, lakini hakuweza kugawana na wakaanza kubishana. Dubu akasema amemkamata. Mwindaji akasema alikuwa wake. Walichoka kubishana na kukaa karibu na samaki, hawakujua la kufanya.
Hebu tusimulie hadithi. Yule ambaye hadithi yake inakuwa bora anapata samaki.
Sawa, kuhusu nini?
Kuhusu kunguru kwa mfano.
Mimi ndio wa kwanza kusimulia.
Sawa, mwindaji alikubali.
Naam, sikiliza. Ilikuwa ni muda mrefu uliopita, hata babu yangu mkubwa hakuzaliwa wakati huo. Kulikuwa na bundi na kunguru ambao waliishi pamoja. Walikuwa marafiki, hawakugombana. Waliwinda pamoja na kushiriki kila kitu. Hawakuwa na uhitaji. Wote wawili walikuwa wana rangi nyeupe.
Sasa sisi ni wazee, lakini hatujawahi kuwa warembo. Kila mtu ana nguo nzuri, nyekundu, nyeusi, kijivu, zenye rangi, lakini sisi ni weupe tu. Tunaonekana tu katika msimu mfupi wa joto. Kweli, hakuna mtu anaweza kutuona tunapokaa kwenye theluji. Tupakane rangi. Mara ya kwanza nitakupaka, kisha utanipaka. Ndiyo. Nipake.
Ni nzuri. Sasa kaa chini, nitakuchora pia. Umefanya nini? Nimejaribu sana kukupaka rangi. Sasa wewe ni mrembo, lakini umenifanya mweusi. Sasa watoto wangu nao watakuwa weusi. Ondoka, nenda zako.
Tangu wakati huo kunguru akawa mweusi na bundi akawa mwenye rangi nyingi. Si marafiki tena. Bundi anajaribu kumkwepa kunguru, anamwogopa. Kwa hiyo umeonaje?
Ndiyo, hadithi nzuri. Sasa sikiliza yangu.
Wimbo wa zamani sana. Kama wazee walivyosema, kulikuwa na ndege watatu wadogo katika kiota chao kizuri. Dada mkubwa aliwaletea malisho kila siku. Madada waliimba wimbo waupendao zaidi.
Jua huipa dunia joto haraka na ndege wote watafurahi. Dada yetu anatuletea wadudu, buu na funza. Aya kunalala, aya kunalala.
Kunguru akasikia, akaruka juu kwa watoto wa ndege na kusema,
Mnaimba vizuri sana. Niimbie kwa mara nyingine kwa sauti.
Kunguru aliushika wimbo huo kwa mdomo wake na akaruka. Alirudi kwenye kiota chake na akaketi na kuanza kuimba.
Jua huipa dunia joto haraka, na kunguru watakuwa na chakula zaidi. Panya na sungura watakuja kwetu haraka na tutafurahi. Wewe koroma, wewe koroma.
Ndege mkubwa alifika nyumbani na kuwaona dada zake wadogo wakilia kwa uchungu.
Kwa nini mnalia? Ni nani aliyewaudhi?
Kunguru mjanja alichukua wimbo wetu.
Hiyo ni mbaya. Alirukia wapi?
Huko kwenye miamba ya mende juu ya bahari.
Msilie, nitamwomba mwanaume atusaidie. Kwa nini unakuja kwangu ndege mdogo?
Mtu mwema tusaidie. Kunguru mbaya ameiba wimbo wetu.
Mnaimba wimbo mzuri kwa jua. Huwa nausikiliza asubuhi na kufurahia. Niambie, kunguru anaishi wapi?
Huko kwenye miamba ya mende juu ya bahari.
Wakati huo kunguru akafungua mdomo wake, akaning'iniza ulimi wake nje na wimbo ukizunguka kwenye ncha ya ulimi wake.
Sasa nitamfundisha somo.
Na ndege wadogo mara tu jua lilipochomoza waliimba wimbo wao tena na kumkumbuka yule mwindaji mwema. Tangu wakati huo kunguru hana sauti tena, hawezi kuimba tena.
Kwa hiyo, unasemaje? Je, umeipenda hadithi?
Ndiyo, nimeipenda.
Kisha wakaanza kubishana. Dubu akasema hadithi ya mwindaji ilikuwa bora zaidi. Mwindaji akasema ya dubu ilikuwa. Walikuwa wanabishana kwa muda mrefu na hatimaye wakaamua kuvutana. Wakaamua kugawana samaki. Waligeuka, lakini samaki hakuwepo. Walianza kuapa, lakini bure. Kunguru alikuwa tayari ameruka. Walipumua na kwenda kuvua tena. Ni nini kingine wangeweza kufanya? Lakini walikubali mapema kugawana samaki wote. Walipata na kusimuliana hadithi nyumbani, na matumbo yao yakiwa yameshiba.